Fanya wale wachezaji siku ya mchezo wakaingia uwanjani wakawa na pressure hivi.
Yeah, game hii kwa ukubwa wake na umuhimu. Kitu cha kwanza kwenye game hii ni umuhimu. Umuhimu kwa sababu ni game ambayo inaenda kutoa maamuzi. Lazima kwa namna yoyote ile kambi na inakuwa, unajua mnakwenda kucheza mechi ambazo zinatoa maamuzi kama hizi. Kambi kidogo hata umakini kambini unaongezeka. Unajua kwenye hizi timu zetu kuna mnakaa na walinzi, security guards wanakuwepo, mnaona kila kitu kidogo kinachukuliwa kwa umakini mkubwa. Ni kama vile mnacheza labda vilabu vya kwenye ligi hapa, mnacheza nyinyi vilabu vya mkoani huko, siku mnaenda kucheza mechi ngumu labda Simba au Yanga, mnaona tu ulinzi jinsi unavyoimarika, kwa sababu mnajua kabisa watu wanajaribu kuziba mianya ya watu kurubuniwa na nini, mamluki kujipenyeza kuja kambini. Kwa hiyo unaona namna ambavyo seriousness itakuwa, maandalizi ya kiwanjani, nje ya kiwanja, utaratibu unavyowekwa, wewe pia inakuonyesha kwamba mnakwenda kufanya kitu cha namna gani. Kutoka kwa viongozi kutakuwa na in na out za viongozi kuja, matamko kutolewa, viongozi kuja kambini kuzungumza na nyie, unaona kabisa kwamba hii game ni tofauti. Kwa mfano mnaenda kucheza na KMC au mngeenda kucheza mchezo ambao tayari mmequalify, usingekuwa na ungekuwa na umuhimu, lakini levels zingekuwa tofauti. Sasa huo umuhimu ndio ambao lazima kama sio jana basi juzi, leo au hata kesho watu watazungumza tu na viongozi kuja kuonyesha kwamba jamaa hii kitu ni muhimu, na unajua wanajengwa kisaikolojia. Kwangu mimi hii game unashinda kichwani. Mwalimu pia atakuwa kwenye mazungumzo yake namna anavyoandaa kuelekea hiyo game, na watu wasisahau, unajua watu wanazungumzia kwenda kushinda, mtu asije pale na tamaa yake kwamba wataka Simba wawafunge watu goli 4, goli 3. It's a qualifying game. Yaani wewe ukishinda, yani anyhow, ukishinda 1-0, ukishinda 2-1, 3-2, 5-4, 4-3, ili mradi wewe kinachotakiwa pale ni kufanyaje? Kuvuka stage hii kwenda hatua nyingine kwa ushindi. Kwa watu unajua wanaweza kujengwa hapa wakafika pale wakajua jinsi hamasa ilivyo, wanaambia hawa tunakwenda kuwachakaza, basi itakuwa tu ni one sided game. Haiwezi kuwa namna hiyo. Ni game ngumu kiwanjani, lakini Simba wataishinda hii game kwa maandalizi ya kiwanjani, lakini makubwa ni kwenye akili yao. Kwa hiyo hicho unachokisema kweli kitakwenda akilini kwa wachezaji na watakuja wanasema full throttle. Wanakuja pale wanajua wanakuja, sisi tutakuja kushinda, lakini wenyewe wanajua, wanaocheza ndio wanaojua zaidi kwamba hii ni mechi ngumu kwa kiasi gani. Walishacheza nao kule, wanajua ugumu wake, mwalimu anajua ugumu wake. Kwa hiyo inawezekana pia Simba wakashinda aidha mapema au wakaja kushinda jioni. Kwa hiyo
Unaona urahisi uko wapi ambako asilimia tuseme sasa hivi 99.9 anapewa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya urahisi nauona sehemu moja tu, na ni sehemu ambayo si ya uhakika sana kama tukiwa kweli. Of course ni mechi ya nyumbani na soka la Afrika kwa sisi wawekezaji, Bwana Wilson, ni kawaida.
Akina Wilson Oro.
Moja kati ya kanuni ambazo huwa tunazifuata kwa uaminifu kabisa ni kwamba timu ya nyumbani kama sio kumpa achukue kila kitu, basi angalau double chance.
Yes.
Mara nyingi inakuwa hivyo,
double chance ni ile ashinde au apate sare. Ndio double chance kwa.
Yes.
lakini logic huwa inakataa kuna muda. Kwa mfano nafikiri uliona Cameroon na Algeria, logic ilikataa pale. Nigeria na Ghana logic ilikataa, na of course inakataa kwa sababu unaona hizi ni timu ambazo zimelingana, kwa hiyo mchezo unaweza ukawa wazi. Sehemu ambayo nahisi Simba wanaweza wakakosea, mimi ningependa kama ningekuwa nazungumza na Selemani Matola sasa hivi, kwa sababu sio Pablo.
Kwa nini sio Pablo?
Sidhani kama huu ujumbe anaweza akaufikisha kiusahihi.
Yeah, okay.
Eneo la kwanza ambalo Simba wanapaswa kuhakikisha kwamba wachezaji wanaingia nalo uwanjani ni kwamba Gendarmerie ni timu ngumu, yani sio timu nyepesi ambayo wanaweza wakaimudu. Hili ni jambo ambalo liliwagharimu Simba kwenye mechi kama hiyo uliyosema ya UD Songo, liliwagharimu kwenye mechi na Kaizer Chiefs, liliwagharimu kwenye mechi na Jwaneng Galaxy.
Yeah, Yudi Songo. Galaxy.
Tena kwenye Kaizer Chiefs, Jemedari anaweza akashuhudia hapa, kuna baadhi ya viongozi, na hii sio rumors, ni jambo la kweli kabisa. Kuna baadhi ya viongozi wanafika Joburg pale wanafanya mipango ya kubook, yani wanaulizana bwana, tunaenda Misri au Morocco?
Siku kwa mechi ni wanaenda kucheza Morocco. Yaani ilikuwa kwamba bana
Yani hapo hapo ndo amepangiwa Kaizer Chiefs.
yes.
Alafu kulikuwa na mtu mwingine ambaye ni Wydad yupo kwenye robo finali hiyo, na Ahli naye yupo kwenye robo finali hiyo. Kwa hiyo wao hesabu zao
No.
Wao walikuwa wanakwenda kucheza moja kwa moja na timu ya Morocco. Yaani wao walikuwa wanasema kwamba hii game ya
Yani ishapita
Ya Kaizer yani washamkausha yani.
hii yani akaagizwa anaitwaje yule nani yule bana, kuna afisa mmoja, kuna cheo nimekisahau, akaambia sikiliza, wewe shughulikia tiketi za Morocco.
Morocco.
Hii swala la hapa hili lishakwisha.
Basi.
Hapana, sitaki jina. Mratibu.
Wanamratibu.
Akaambia bwana mratibu, wewe shughulika na Morocco.
Umeelewa?
Hii jambo la hapa
Yani wakawa washa anticipate kabisa kwa bwana, sisi hii robo hii tushavuka. Mechi hapo sisi tunapaswa kuiwaza vichwani kwetu ni mechi dhidi ya Wydad kule Morocco. Wakanywewa nne pale nani Sauzi pale. Hapa wakaja wakashinda zao tatu, lakini ndio wakawa washatoka. Na Simba walikuwa wanao uwezo wa kucheza na Kaizer Chiefs kwa sababu Kaizer Chiefs pamoja na ubora wao, lakini walikuwa na lack kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, experience ya kucheza Afrika, kwa sababu Kaizer Chiefs wamekuwa on and off kushiriki mashindano ya Afrika. Ni tofauti na kama wangekuwa wanacheza na Orlando Pirates na Sundowns, timu ambazo kwa decade nzima hii wamekuwa wanashiriki almost consistently. Kwa hivyo Simba wanapaswa waingie kwa kuiheshimu mno Gendarmerie kwamba wanaweza wakafungwa ili waweze kukomaa. Otherwise kama wakiiona mechi nyepesi itakuwa ni hatari sana kwa Simba. Na moja kati ya maeneo ambayo mimi huwa yananihuzunisha sana kuhusu mpira wa Tanzania, kuna kama pattern moja inajengeka na unaweza ukaiona hata kwenye timu ya taifa kwamba kuna baadhi ya mechi zile ambazo yani tuna uhakika kwa hii bwana tunashinda hii. Hii yani hii uhakika hii uhakika ile ambayo wala hata hatuna muda wala hata hatujawekeza wenye mitaji yetu.
Alafu inaenda inakuwa tofauti. Sijui kama unanielewa sasa. Pressure nayo ndo unaenda kuona sasa jambo linakuwa tofauti.
Unakuta watu wanakwenda kama Benini kule wanashinda, unakuta watu Kongo pale wanakwenda wanakomaa, inapatikana sare, lakini unategemea kabisa pale kwamba bwana shughuli ndio hii hapa. Kwa hiyo eneo la saikolojia litakuwa la msingi sana.
Ake ndo kama juzi ndugu yetu Sudi Mkumba tuko na Sudani akawekeza nyumbani.
eti akaweka moja kwa moja kwamba eti TZ wanamnyoa mtu. Nikamwambia akili yako ni matatizo. Utaratibu ni ule wa double chance. Ndio utaratibu. Na alikuwa akitoka na double chance ananyoa.
Mambo mazuri.
Yeye kasema hawa nimewaona juzi.
Kwa hiyo mimi sina doubt yoyote kuhusu kwenye eneo la uchezaji, saikolojia.
Saikolojia ndo mtihani eh?
Na.
Sawa.